Bana, baada ya kupoteza alama mbili hapo jana, mashabiki wa Simba walifurahi kweli kweli, lakini leo hii nao hatimaye wamepoteza alama mbili. Neno moja kwako.
Mimi neno moja tu kwamba mpira sio kama mchezo wa mdako. Maana mdako unaweza kurusha jiwe juu afu likakupiga kichwani. Mpira unaonekana hadharani. Kusema kweli kwamba KMC wako vizuri. KMC amecheza mpira kiufundi. Kwa sababu mara kwanza walikuwa wanapatia huku upande wa kushoto kwao kwa beki namba 2 wa Simba. Lakini umaliziaji wakawa hakuna. Jinsi wanavyocheza wale watoto ni kama walivyocheza jana Azam. Wanacheza ni mbele huku sana upande wa kushoto kwao, lakini katikati hapo umaliziaji ulikopo hakuna. Walivyoingia katika chumba cha kubadilishia nguo, walivyorudi wale watoto wakamuingiza Mateo Anton. Mateo Anton ni mchezaji mzoefu sana. Kwa hiyo akawashawasoma Simba, akichukua mpira anaweka miguuni anakimbia nayo. Ashawajua kwamba katikati nikipita Simba tu hataki kuelewa kwamba katikati bado hajakamilika.
Sahihi.
Kama alivyokuwa Babu Inonga. Yaani hiyo, yani mtu tu akubali yani kwamba pale katikati hakujakomaa kama vile alivyokuwa nani yule Onyango na Inonga.
Onyango. Sahihi, sahihi.
Na Onyango ndo alikuwa anafuta makosa mengi ya Inonga. Kama tunakubali tukubali, tukubali basi. Lakini Onyango ndo alikuwa anafuta mambo kama sisi upande wetu fulani fulani hivyo hivyo yani inavyokuwa, au sio? Yani mpira ndo uko hivyo.
Right.
Yani wewe beki unaweza ukatumwa alafu ukazingua, lakini akaja mtu namba 5 akaja kusawazisha, alafu wewe ukaonekana pia mzuri. Hilo moja. La pili kwamba Simba walienda training Misri huko, walikwenda pre-season, walikwenda na kocha mwingine. Baada ya kwenda na kocha mwingine, washaanza ligi, yule kocha aloita wachezaji wake hadi alimleta Dejan. Mchezaji kama Dejan amemleta sasa hivi kisaikolojia kwanza hayupo sawa yule mzungu. Na nikisema Dejan ni mzungu, maana napenda sana mtaji jina lake.
Sahihi.
Kwa hiyo sasa hivi kata kisaikolojia yake mimi naona haipo sahihi. Hata wewe mimi nikuleta afu mimi nikiondoka afu kibaki wewe pia wewe utakuwa upo sahihi kwenye kichwa chako.
Mabaki yatima.
Yatima. Cha pili hicho kwamba Simba walipokuja hapa wale watoto wakawa wamewa claim kwamba tukicheza mechi KMC Simba KMC hajawahi kuifunga Simba. Lakini akaja na matokeo kwamba tutaifanya hivi. Simba bado hawajatulia. Yule kocha aliyekuja akaondoka, akabaki Matola. Matola ndo kocha mkuu wa Simba. Haya, Matola atafanyaje? Uwezo wake Matola unaishiaga mwisho. Yaani mzungu anayekuja anakupa na akili ya ziada. Lakini Matola kashagota mwisho. Yaani hata Matola mpe timu hapa achukui kombe la dunia wala kombe klabu bingwa Afrika. Sasa kama basi kama tunamuona huyo kocha wenu hafai, libenchi linalokuja njoo na watu wako. Ili ukileta lawama ulete lawama za ukweli. Usilete lawama kwamba Matola Matola. Simba ikishinda watu waseme Matola. Simba ikifungwa wanamlaumu Matola. Sasa kama unamuona Matola hafai, labda tunasema John Bocco hafai. Usajili umepita juzi na ndo ligi inaanza. Tuliwaona watu wote au mwaka jana mpaka Yanga kwa unbeaten, si tuwaona hao? Mnawaacha watu wenu, mnachukua watu wapi? Benchi la ufundi likizungua, mnafukuza wote. Sababu inakuwa hakuna. Sasa hivi watu watamlaumu tu yule mzee Ramos, Mdengereko, Matola. Wewe Matola utufai, nenda pembeni, tunachukua Waarabu watupu au wazungu watupu, tukifungwa tuwalaumu Waarabu watupu. Hiyo ndo soka linavyochezwa. Sasa na hivi bado unaweza kama lile pila tulocheza jana na Azam. Bonge la pila Yanga katumia uzoefu kishenzi kuzuia mashambulizi yale. Katumia uzoefu. Pila lile kama linachezwa leo na Simba, Simba anakula hata goli 5. Wale watoto wa Azam wakicheza na Simba leo, Simba anafungwa hata goli 5. Simba kati hajakamilika wala pembeni. Mbadala cha beki mbili aliumia Kapombe, mbadala wake ndo ipole nani? Mwenda. Mwenda hajafika kiwango kile. Mwenda ni mchezaji chipukizi. Umeona? Sisi tulipata bahati kuona Kibwana Shomari, ni mchezaji mdogo ambaye tumepata bahati ya kufika vile, au sio? Lakini Simba bahati hiyo bado hajaipata kuwa na Ezekiel Mwenda eti ndo amshikie nani Kapombe. Bado. Kapombe alikopo, watu wote walikuwa na Kapombe angekopo badala yake Juma Shabani, mimi ningekubali. Sasa kwa hiyo Simba wajitathmini kwa hii timu. Kwa hii timu leo wamesuluhu, yani bahati wamesuluhu, tuseme ni bahati, lakini wangeshafungwa. Mechi zinazokuja unacheza na nani wale watoto wa Big Stars sijui wale Singida na watoto wa kitabu, mpira wa kitabu, unacheza na timu zingine. Umeona? Jumamosi wanaenda kimataifa. Utacheza hapa mpira huu, utakuja kucheza na Yanga, ndo vile vile umefungwa mbili, watu watauana. Kwa sababu tumetoka juzi, dirisha limefunguliwa juzi tu hapa, watu wamejinani. Sasa kosa liko wapi? Mimi ninachosema tu kwamba watani wangu bado hawajakamilika kuanzia uongozi wa juu. Uongozi wa juu kabisa haupo sawa.
Sahihi, sahihi.
Matola ni mdengereko tunamuonea. Wewe.